Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika Amka na BBC asubuhi hii, Waziri Mkuu wa Ukraine ailaumu jumuiya ya NATO na nchi za Magharibi kwa kuto kuchukua hatua kusaidia nchi yake, huku akisema mji maarufu wa Mariupol umeharibiwa vibaya kutokana na kushambuliwa na mabomu na majeshi ya Urusi. Kundi la wapiganaji la dola ya Kiislamu Islamic State IS limemtaja kiongozi mpya baada ya kuthibitisha kifo cha Abu Ibrahim al-Quraish. Vita inayoendelea kati ya Ukraine na Urusi yasababisha athari kwa bidhaa kutoka Afrika zinazouzwa nje, huku wakulima na wauzaji wakishindwa kuyauza mazao yao katika masoko ya nchi hizo mbili.
Sasa kama vita imetokea Ukraine, sijui kama ni mashamba tutauza hapa ama tutoroke ama tufukuze wafanyikazi wetu, sijui tunaenda wapi. Labda hiyo vita hata hii sijui wanazito gani inaweza saidia hiyo vita isha, ndio majani yetu ichukuliwe.
Na katika gumzo leo tutamwangazia David Muchiri ambaye anafahamika sana kwa jina la David Moya nchini Kenya, aliyejizolea umaarufu kwa kunengua katika mitaa na maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu.
Na sana sana nafanya hii content ya kuchekesha watu pale kwa street, sokoni, mahali watu wanafanya kazi wako busy, kwa sababu pale hawapati ile attention na dance kuwafurahisha, juu unapata wako wamefanya kazi by jioni wamechoka.
Na karibu tena msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Serikali ya Ukraine inasema hakuna raia hata mmoja aliyeweza kuondoka katika mji uliozingirwa wa Mariupol siku ya Alhamisi, ikizishtumu vikosi vya Urusi kwa kukiuka tena usitishaji vita wa muda ili kuruhusu watu kuondoka. Rais Volodymyr Zelensky alisema juhudi za kupeleka chakula, maji na dawa mjini pia hazikufaulu wakati vifaru vya Urusi viliposhambulia msafara wa kibinadamu. Ukraine inatazamiwa kuondoa vikosi vyake vyote kwenye misheni za kulinda amani za Umoja wa Mataifa barani Afrika na Ulaya ili viweze kutumwa kupambana na wanajeshi wavamizi wa Urusi nyumbani. David Nkya na taarifa zaidi.
Ujumbe mkubwa zaidi wa Ukraine ulikuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo takriban wanajeshi 250 wa Ukraine walikuwa wakihudumu. Hivi karibuni wataondoka pamoja na helikopta zao nane na vifaa vingine vya kijeshi. Umoja wa Mataifa unasema unakagua athari za uamuzi wa serikali ya Ukraine na kusifu mchango wake mkubwa nchini DRC na nchi nyingine.
Madaktari nchini Sudan wanasema watu wawili wameuawa kwa kupigwa risasi huku maandamano yakiendelea kupinga utawala wa kijeshi. Tangu mapinduzi ya mwaka jana, takriban watu 87 wameuawa na mamia kujeruhiwa. Taarifa zaidi na Sam Batezi.
Maafisa wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wanaonya kuwa Sudan iko katika hatari kubwa. Mjumbe wa Umoja wa Afrika nchini Sudan, Mohamed Lebatt, alizitaka pande muhimu za kiraia kuondoa tofauti zao na kutafuta mwafaka. Lebatt alionya kwamba ikiwa wataendelea kugawanyika, mamlaka yatasalia kwa wanajeshi. Mpango wa mpito kwa utawala wa kiraia ulisitishwa mwezi Oktoba wakati mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan aliponyakua mamlaka.
Na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemteua Raymond Zondo kuwa jaji mkuu mpya wa nchi hiyo. Bwana Zondo aliongoza uchunguzi wa miaka 4 kuhusu ufisadi ulioenea ambao ulifanyika chini ya urais wa Jacob Zuma. Tume ya utumishi wa mahakama ya Afrika Kusini ilikuwa imependekeza mgombea mwingine kwa nafasi ya jaji. Wachanganuzi walionya kwamba huenda baadhi ya maadui wa rais wa kisiasa waliona kuteuliwa kwa Bwana Zondo kuwa zawadi kwa kuhusishwa na uchunguzi huo wa ufisadi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania matangazo haya yanakujia kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera Ngara Tanzania. Nchini Uganda ni Nile FM, lakini kule nchini Kenya Pamoja FM na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Ngoma ya Amani eneo la Fizi, na internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook, ramba za mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Waziri Mkuu wa Ukraine Yaroslav Zelensky ameiambia BBC kwamba mji maarufu wa Mariupol umeharibiwa vibaya kutokana na kushambuliwa kwa mabomu na majeshi ya Urusi. Ameilaumu jumuiya ya NATO na nchi za Magharibi kwa kuto kuchukua hatua kusaidia taifa hilo. Halima Nyanza ana taarifa zaidi.
Mariupol, it is one of the biggest city.
Ni waziri mkuu wa Ukraine akieleza kusikitishwa na mashambulizi yanayofanywa na Urusi katika miji ya nchi hiyo ukiwemo mji wa Mariupol.
Mariupol, it is one of the biggest city in Ukraine. There is a lot
Mariupol ni moja ya miji mikubwa nchini Ukraine. Kuna viwanda vingi, miundombinu ya reli ni muhimu kwa wao kuweza kuutwaa. Mariupol ni mji mzuri. Kwa sasa mji wangu unateketezwa, watu wanakufa, na ndio maana nashindwa kuelewa msimamo wa NATO na nchi za Magharibi. Ikiwa unazingatia kanuni za kidemokrasia na malengo ya kidemokrasia, unapaswa kufunga anga yetu.
Milio ya mabomu imekuwa ikisikika kila siku, lakini hata hivyo, baadhi ya raia wanasema hawaondoki, wanabaki kuilinda nchi yao, kama anavyosema kijana huyu kwamba licha ya Urusi kuwa na silaha nyingi za kivita na watu, lakini watapambania nchi yao na familia zao.
A lot of tanks, a lot of their vehicles and techniques, but we fight in our land and we protect our families.
Wakati haya yakiendelea nchini Ukraine, Urusi imejibu vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi kutokana na hatua yake ya kuivamia Ukraine kwa kuweka marufuku ya kuuza bidhaa nje zinazotegemewa kutoka nchini humo hadi mwishoni mwa mwaka 2022. Wizara inayohusika na masuala ya uchumi nchini Urusi imesema hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa ikiwemo kuzuia meli za kigeni kutoka katika bandari za Urusi. Taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imesema hatua hizo zimechukuliwa kwa wote walioiwekea vikwazo Urusi kwa kudai kuwa zimefanya vitendo visivyo vya kirafiki.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Kundi la wapiganaji wa Islamic State IS limemtaja kiongozi mpya baada ya kuthibitisha kifo cha Abu Ibrahim al Quraish. Ujumbe wa sauti uliotumwa mtandaoni ulisema Abul Hassan al Hashim al Quraish kwa sasa ndiye mrithi, bila kutoa maelezo zaidi kuhusu utambulisho wake. Hata hivyo, ujumbe huo haukutaja jinsi gani, wapi ama ni wakati gani Abu Ibrahim al Quraish alifariki. Taarifa zaidi hii hapa inawasilishwa na Sambatenzi.
Marekani imesema kiongozi huyo raia wa Iraki alijilipua na kuua familia yake wakati wa shambulio la kikosi maalum kwenye maficho yake kaskazini magharibi mwa Siria Februari 3. Rais Joe Biden amesema kifo chake kiliondoa tishio kubwa la kigaidi kwa ulimwengu, akimtuhumu kwa kusimamia kuenea kwa washirika wa IS duniani kote, sambamba na kuwa kikosi kinachoendesha mauaji ya kimbari ya watu wenye asili ya Yazid. Ujumbe wa sauti wa Alhamisi uliwasilishwa na msemaji mpya wa IS Abu Umar al-Muhajiri, ambaye alifichua kuwa mtangulizi wake Abu Hamza alikuwa Rash pia alifariki hivi karibuni. Muhajiri alisema hawezi kufichua jina halisi la kiongozi huyo mpya, lakini aliwataka wafuasi wake kumpatia utii. Kumekuwa na uvumi kwamba kiongozi huyu mpya ni raia wa Iraq anaitwa Bashar Hatib Ghazal al-Sumaidai, anajulikana pia kama Abu Hatib al-Iraq, Haji Zaid na Ustaz Zaid. IS wakati fulani ilishikilia kilomita za mraba 88,000, maili za mraba 34,000 kutoka mashariki mwa Iraq hadi magharibi mwa Syria na kuweka utawala wake wa kikatili kwa karibu watu milioni 8. Kundi hilo lilifurushwa kutoka eneo lake la mwisho mwaka 2019, lakini Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa bado lina wapiganaji kati ya 6,000 na 10,000 nchini Syria na Iraq ambao wanaendelea kufanya mashambulizi mbalimbali ikiwemo ya mabomu.
Taarifa yake Sambatezi.
Mawaziri wanaosimamia uchukuzi wa majini kanda ya mashariki mwa Afrika wameazimia kushirikiana ili kuwekeza njia ya kusafirisha mizigo na abiria katika upitishaji wa majini kunufaisha mataifa 12. Wadau katika usafirishaji huo wanasema kwamba nchi hizo hazijanufaika na uwepo wa mito, maziwa na hata bahari. Mwandishi wa BBC Isaac Mumina huyu hapa anaripoti kutoka Kampala.
Shirikisho la serikali wanachama wa kamati ya safari za majini ISCOS inajumuisha mataifa manne ambayo ni Kenya, Tanzania, Zambia na Uganda. Hata hivyo, wamewaalika mataifa jirani ya Ethiopia, Ushelisheli, Mauritius, Msumbiji, Sudani Kusini, Burundi, Malawi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushiriki katika kusawazisha sera zao ili kunufaika zaidi kutokana na safari za majini. Mawaziri wa mataifa ya ISCOS wanaamini wataweza kupunguza gharama za usafiri huo, uhalifu husika pamoja na mienendo ya rushwa inayowakera wafanyabiashara. Waziri wa uchukuzi wa Kenya James Macharia, aliyekuwa mwenyekiti wa ISCOS kabla ya kumkabidhi Jenerali Katumba Wamala wa Uganda, anaelezea.
Tunafanya biashara na nchi za mbali, mizigo yetu inabebwa na meli ambazo mara nyingi sio meli za sehemu hii, wafanyi kazi sio wa sehemu hii, na ile gharama wanaoweka mara nyingi huwa hawajadiliani na watu wetu. Kwa hivyo tunataka tuwe na ushirikiano na umoja ambapo tunaweza kukaa na wale watu ambao tunafanya biashara na wao katika kikao, tukakubaliana gharama ya usafirishaji itakuwa namna gani na kwa kiwango gani.
Mwenyekiti mpya wa shirikisho hilo aliyokabidhiwa kijiti leo, waziri wa uchukuzi wa Uganda Jenerali Katumba Wamala, anasema ushirikiano utasaidia kuwa na sauti moja.
Kuna msemo kwamba umoja ndio nguvu. Sasa tukiwa wengi, maana yake tunaweza tukazungumza, ikiwa kwamba mimi nikisema hivi na Kenya na Tanzania na Kongo wote tunasema msemo ni moja, yule ambao alikuwa anajaribu kunifinya atabadilisha mwelekeo.
Mataifa hayo yanawazo kwamba kwa kuwa vyanzo kadha vya maji ndivyo ubaini mipaka yao, basi ni vivuko muhimu kutoka taifa moja hadi jingine. Mfano wa karibu ni Tanzania hupakana na mataifa ya Kenya, Uganda kwenye ziwa Victoria, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ziwa Tanganyika, Malawi, ziwa Nyasa. Ni kwa ajili hiyo ndipo kuna mtazamo usafiri wa maji ni nyeti ya kukuza ushirikiano wa biashara na uchumi kati ya mataifa hayo. Naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano wa Tanzania Fredi Mwakibete anaelezea.
Tumia hata visiwa vilivyoko ndani ya bahari ama maziwa, ndio uchumi wenyewe huo. Wenzetu nchi za ng'ambo wamefanikiwa sana uchumi wa bluu kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika hayo maeneo. Kwa na sisi ndio tunataka tuwekeze huko. Kwa uchumi wa bluu ni terminology pana yenye mawanda mengi katika hayo maeneo. Kwa na sisi ndio tunataka tuwekeze huko. Kwa nchi za Afrika tunaweza tukajikomboa zaidi kuliko sekta nyingine yoyote.
Na taarifa yake Isaac Mumina hiyo kutoka Kampala nchini Uganda inaturejesha hapa studioni. Kulia kwangu tayari imefika bodaboda mwenzangu.
Ijumaa. Spidi ni ya bodaboda, utofauti tu ni mafuta.
Tofauti yangu na bodaboda ni kwa sababu yenyewe inaweka mafuta, mimi natumia damu.
Naona wewe unatumia damu, au sio?
Ila wewe karibu bwana.
Oh yes, bado basi lenyewe limekukaa hilo neno tokea jana.
Hilo la bodaboda.
Haya bwana, ligi kuu soka England imeendelea usiku wa kuamkia leo skola kwa michezo minne kupigwa, ambapo Norwich imechapwa na Chelsea ambayo ina misukosuko hii 3-1, Southampton 1, Newcastle 2, Wolves 4, Watford 0, huku Leeds wakichapwa nyumbani goli 3-0 dhidi ya Aston Villa. Kumepigwa pia michezo ya Europa League, baadhi ya michezo hiyo Sevilla 1, West Ham United 0, Atalanta 3, Bayer Leverkusen 2, Barcelona na Galatasaray wakatoshana nguvu ya 0-0 ama 0-0. Kwingineko katika tennis, Novak Djokovic amejiondoa katika mashindano ya Indian Wells na Miami Open, ikiwa ni matukio mawili makubwa ya mwaka huu kutokana na sheria za kupambana na virusi vya korona nchini Marekani. Kanuni zinahitaji raia yeyote ambaye sio Marekani awe amechanjwa kabla ya kuingia nchini humo. Djokovic mwenye miaka 34 aliambia BBC mwezi uliopita kwamba hakuwa amechanjwa chanjo ya kupambana na virusi vya korona, lakini kuna uwezekano kurejea kwenye michuano ya Monte Carlo Masters mwezi Aprili mwaka huu. Katika ugomvi unaolipa mandondi, mabondia wa Urusi na Belarus wamepigwa marufuku kupigana nchini Uingereza ikiwa wana leseni ya ndondi iliyotolewa na nchi zao za asili. Bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza imetangaza uamuzi huo kujibu uvamizi wa Urusi kwa Ukraine, lakini sio marufuku kwa wapiganaji wa Urusi au Belarus wenye leseni za tofauti. Mwenye huo unamaanisha kuwa mpiganaji wa Urusi au Belarus bado anaweza kupigana nchini Uingereza ikiwa atakuwa na leseni ya ndondi kutoka katika nchi nyingine. Hatua hii inakuja baada ya bingwa wa zamani wa dunia wa uzito wa juu wa Ukraine Vladimir Klitschko Rafiki yako huyu Skola eh? Kutoka kutoa wito kwa mabondia wa Urusi kuzuiwa kushiriki katika mchezo huo. Nasikia unamtaja taja sana Klitschko, Klitschko au ni jina hili
Ni jina tu.
Kwa ufupi basi, tetezi za soka, mshambuliaji wa Manchester United na Ureno Cristiano Ronaldo mwenye miaka 37 amefanya mazungumzo na wakala wake Jorge Mendes kuhusu hatima yake pale Old Trafford. Na mshambuliaji wa Bayern Munich na Poland Robert Lewandowski ananyatiwa na Manchester United. Sasa Hey, jamaa anasema nipo zangu posta najaribu kujogging, lakini hapa nilipofika moyo unaniambia nisimame mimi au usimame wewe.
amefanyaje huyo? Endelea bwana wewe, utaushinda tu.
Star Extension Media Pro
inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.